Na mimi pia mama yako mchawi. Sasa sisi wachawi wote wawili tukae na yule mtu mmoja yuko peke yake. Unategemea hapa tutaongea kitu gani kikubwa? Atoke hapa aende kule aende vizuri. Limetokea baya. Si tumemmaliza yule? Hapana. Lazima nitafute hata mtu wa nje. Yeyote huyu mmoja asimame kwa upande wangu kama shahidi kwa kile tutakachokizungumza.
Wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika chaneli hii. This time tuko na mama yake hapa na Alex pamoja na Batuli. Tunafahamu vizuri Batuli pamoja na Alex ni mtu na mdogo wake, mtu na dada yake, mtu na kaka yake hivyo. Na huyu mama yetu peke yake ndo mama wa hawa watu wawili. Na tunakumbuka vizuri kulikuwa kuna issue moja ambayo iliweza kutokea. Issue ilikuwa ni kati ya Alex, Batuli pamoja na wifi yake na Batuli ambaye anafahamika kwa jina la Latifa. Kulikuwa kuna ugomvi kadha kadha, Latifa akiwashutumu familia hii kama wameweza kumfanyia manyanga, wameweza kumfanyia uchawi, wamemchanganyia dawa katika ugonjwa wake. As we know kama aliumwa kwa muda mrefu zaidi. Na mara baada ya ugomvi ule kutokea kushindikana, basi tumeamua kuja hapa ili kuweza kulimaliza hili swala, tuweze kuzungumza na mama wa mtu hapa pamoja na wifi wa mtu, watupe ukweli. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Nzuri za huko mlikotoka.
Huko mama ni njema kabisa. Habari ya uzima kwanza.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui.
Okay, sawa, pole na safari, maana tulikuja nyuma kidogo tukaambiwa umesafiri, haukuwepo kipindi ambacho kulikuwa kuna ugomvi katika nyumba yako. Nadhani ulisikia kwanza.
Ni kweli nilisafiri, nilienda kijijini kwetu Bagamoyo.
Ndio. Yes.
Nimerudi hapa nyumbani takriban leo na siku ya pili.
Yes.
Nikakutana na mwanangu huyu Batuli. Kuna habari amenipa ambazo za masikitiko na nimehuzunika, nimesikitika sana kweli mwandishi wa habari.
Basi, pole sana. Batuli, habari ya asubuhi.
Mimi niko poa tu ndugu mwandishi.
Kwamba umempa mama habari zote zilizofanywa na Latifa au kuna machache ulibakiza kidogo?
Sijabakisha hata moja ndugu mwandishi. Nimemwelezea yote.
Yote kabisa.
Aloleta mkwewe hapa nimemwelezea.
Okay, sawa mama, siku ya ugomvi unatokea, mimi nilikuwa mmoja wapo, nilikuwepo hapa na nilifanikiwa kwa sababu tuliambiwa na Latifa, bwana twendeni huko, mimi nataka nikaweke mambo vizuri huko katika familia ya ukweni. Lakini tulipofika hapa tulichokikuta sicho, ilikuwa ni ugomvi, ugomvi mkubwa na kubwa kuliko mama. Sijui Batuli, mama na moyo nimwambie.
Moyo anao, mimi niliwamuelezea moyo mbona kayapokea. Moyo anao vizuri.
Kwa hiyo mimi naweza nikaa nakumbushia.
Mkumbushie vizuri tu.
Mama, Batuli anakushutumu kwamba, not Batuli, Latifa anakushutumu kwamba wewe umemloga, kwamba ni mchawi umemloga na kuumwa kwake kote kunachangiwa na wewe.
Nashukuru. Mimi nimefika kweli, mwanangu amenisimulia kila kitu, wewe kama unayarudia. Ila nasikitika na nahuzunika kama mzazi.
Ndio.
Yule binti wala sio kuja nyumbani kwangu wa kuchamba.
Ndio.
Sio kuchamba kabisa Latifa. Ila kweli kuna waja wezi wa fadhila.
Okay, sawa sawa.
Kuna waja wezi wa fadhila. Yule mtoto mmoja hapo mwezi wa fadhila. Yule mtoto mwanangu ana muda karibu huu mwezi wa pili, wa tatu, tuende mpaka na wa nne. Alex hayupo mji huu.
Yes.
Huduma zake zote mie mchawi. Yaani nikimaanisha mie ndo ninayemhudumia yeye. Kula yake hela nitoe mie nimpe huyu bibi. Au Batuli hela ulikofikisha kwa ifi yako.
Nafikisha kama ilivyo hela. Nikifika pale, jamani hela nimepewa na mama hii. Hela inapokelewa, lakini inapokelewa, yani inapokelewa kama ipokelewi. Ukisema hata umepeleka chakula chaonekana chakula umekileka, umekekea madawa. Na mwenyewe ulimsikia kabisa mpaka akanifukuza kusema mimi hapa kuondoka kwangu mimi kutokwenda ndo kapata yeye unafuu. Ila mimi mama alikuwa anipa hela pale napeleka. Umenielewa? Jamani hela hii hapa ya chakula ya mchana na jioni, chakula nikipeleka hicho hapo. Umenielewa? Kama ilivyo ninachopewa mimi napeleka.
Umesikia maneno ya mwandishi wa habari?
Nimesikia kabisa.
Umesikia kwa makini?
Kabisa.
Yule binti hospitali dawa nigaramie mimi. Yule binti kula yake pale nigaramie mimi. Mimi naenda lakini sijiingizi ile moja kwa moja kwa sababu mimi naye tayari tuna dosari. Na yeye tayari kashanishumi mwanga kwa muda mrefu. Mimi mchawi. Lakini waandishi wa habari napenda kuongea kwamba mimi siujui mwekundu Sijui mweusi, sijui wa blue, narudia tena. Hivi mimi ningekuwa mchawi, mimi nina watoto wanne. Nikimtoa mume wake, nikimtoa Batuli, nikimtoa Mainda na Glory, na watoto wanne.
Wanne.
Lakini siku zote kwenye usemi wa Kiafrika kwamba mchawi wa aina yoyote, cha kwanza lazima atoe mtoto wake.
Mtoto wake, yes.
Na hasa kile kitamu hasa kinachomuuma mwenyewe ambacho cha uchungu. Mimi uchungu wangu wote wapo. Baba huyu amefariki akiwaacha hao wadogo. Nimesomesha, nimelea mwenyewe mpaka hapo alipofikia. Latifa huko alikotoka, katoka na tabia zake tu za ajabu ajabu. Huwezi ukaingia kwenye mji wa watu ukawa wewe ndio wewe kila kitu. Hicho kitu hakipo. Na huwezi ukakikubali. Mzazi wa aina yoyote, naongea hivi kila mtu ananisikia. Mimi ni mzazi. Anaponikosea Latifa inabidi niongee naye kama mtoto. Sasa yeye anataka sauti yangu mimi iwe chini, ya kwako iwe juu. Hicho kitu kwangu mimi habadani. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu. Ila yeye kajisikia faraja kutoka nyumbani kwake kuja kuchamba, na alifanya vile akijua fika mimi sipo. Mbona siku zote mimi nipo hajaja? Kama yeye kweli ana magumu ya kuja kunipa mimi au kuitafuta suluhu, basi angemtafuta hata mtu mzima mmoja pembeni. Angemtafuta wazee wawili watatu. Kuna serikali zipo za mitaa, kuna mjumbe, basi angeenda kaniripoti. Mwenzenu mama yangu mkwe yuko 1 2 3, ananiwangia, ananichawia. Japo serikali inasema haijui uchawi, lakini kwenye kutafuta busara, hekima, kulitengeneza jambo, wangelisimamia. Tukajua mbivu na mbichi, ukweli uko wapi. Lakini yeye kila anakopita, mama mkwe mchawi, mama mkwe uchawi wangu nini? Uchawi wangu kumsaidia? Mbona hakuna hata ndugu yake mmoja aliyetoka huko kwao akaja pale akampa msaada zaidi ya yule aliyokaa pale kumpikia, lakini huduma inatoka kwangu. Kwa nini anakuwa mwizi wa fadhila? Haya ndio malipo leo ananilipa ya kunipita kuninadi mimi kila kona, mchawi mchawi mchawi, nanuka kote mchachawi, kila mtu ananishumu mimi mchawi. Mimi kiukweli waandishi wa habari sio mchawi. Na wala yule mtoto sina ubaya naye. Na ndio maana nilisema sikutaka kujiingiza sana kumshika bega hospitali, kwenda naye huku, hapana, namtumia mwanangu. Sawa. Lakini huyu kumbe mlisi wangu wa wanga.
Maana ndo alivyosema kule.
Huyu naambiwa ndio nimtumia kumpa vitu kwenye vyakula, kumpa kama chochote kibaya, mapaka yose kitu gani. Huyu kwa hiyo huyu ndio mlisi wangu. Basi huyu sio mlisi wa wanga. Latifa naongea na waandishi wa habari mkamwambia au akisikia, mchawi wa kwanza mumewe ambaye pia mwanangu, ile pia damu yangu. Sasa yeye anawezaje kuishi kwenye familia ya uchawi? Kwa nini aondoki? Kwa nini simwambie Alex ampe talaka? Mbona kwa alikotoka kapewa talaka? Na kwa mwanangu pia aombe talaka aondoke. Kwa sababu kama mimi mchawi ina maana kila nilichokizaa kizazi changu kichawi.
Yeah, yes.
Kwa hiyo hata Alex sio huyu tu amwone mchawi Batuli, hata Alex basi mchawi. Sasa mimi waandishi habari sina mengi na wala sitaki kuongea sana. Ila narudia tena, kuna katika maisha kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi. Na siku zote kinachokuumiza ni kizazi chako ulichotoa kwenye kitovu chako mwenyewe ndio kinakuumiza. Kwa hiyo leo mimi nabeba uchawi kwa uzawa wangu, kwa sababu Alex bila kumuona yule mimi singeonekana mchawi.
Anachosema yeye Latifa, mama nisikize kwa umakini kama hujanielewa. Mume wake na mapenzi naye mazuri tena mazito. Ila wewe hapo ndo mbaya. Ubaya wako ndo wanipa mimi mpaka unifanya mimi mpaka mtaani pia naonekana kama mimi Latifa nazidi kumroga kwa sababu mume wake wanaelewana vizuri la kwanza, wanaongea vizuri, ila wewe ndo mchawi, unafanya ndoa yake haina amani, maradhi unamtia, na isitoshe mwenyewe yule bibi sasa hivi ana mimba. Upo. Kwa hiyo ile mimba una uchawi wako utafanya mpaka ule mtoto wa tumboni pia afe. Si unanielewa vizuri nachokwambia wewe dada?
Mwanangu, mimi nimelipokea. Nilikwambia tangia siku ya kwanza ulioniambia nimelipokea.
Tena ulipokee vizuri maana Latifa unajua mama kaja kaongea maneno mengi hapa. Manyaunyau ulimpelekea. Upo. Na yule ana mimba. Hizi huduma ni za kinafiki unazozitoa mimi ninazozipeleka kule. Uongo ndugu mwandishi?
Kabisa.
Umenielewa? Kwa sababu unanipa chakula napeleka mimi kule, chakula kina dawa. Mpaka mimi nilifukuzwa na nikakwambia nimefukuzwa, mimi nimekoma kwenda kule kwa watu. Maana wanipa chakula napeleka hapati nafuu, hapati angalau.
Ila mwenyewe ndoa yake anaitaka na mumewe. Sasa bibi mama anachokwambia, muache Latifa na mume wake wakae. Usiende nyumbani kwa watu. Alex kama umeshamzaa, shukuru Mungu umezaa. Ila maradhi mtolee, anavyosema maradhi yote umempa wewe. Sasa hivi hata kitoka kipele Latifa ni wewe. Na mimi hapa nashirikiana na wewe, ndo naipa madawa kama mwenyewe anavyodai. Umenielewa? Yule mtoto wa tumboni anasema mwenyewe keshachoka huko alipotoka, kakutana na hayo hayo, kayachoka hapa kwa Alex kataka unafuu afadhali. Kwa hiyo muache, hajaongea ndugu mwandishi.
Kaongea yote haya. Sasa mama, yameongelewa mengi, kwanza nikupe pole. Na moja kati ya kitu ambacho mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hukifahamu ni kwamba huyu mama ambaye anashtukiwa kwamba ni mwanga anamloga mkwe wake, huyo mkwe ambaye anamshitukia kama ni mwanga alishawahi kuwa katika mishemishe hizo za kiuchawi. Sijui umeshawahi kusikia kama mwanao alishawahi kuwepo katika mambo hayo?
Mimi sijawahi kusikia.
Ndio.
Ndio kwanza nasikia nyinyi waandishi wa habari.
Okay, sisi tunafanya kazi sio kukuletea taarifa kwa kile ambacho kimepata kutokea nyuma. Ndio maana tunataka wewe uanze kuzungumzia hapo. Ulishawahi kupata taarifa yoyote katika hilo?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi.
Ndugu mwandishi, ngoja nikwambie kitu. Nilimwambia mama kwamba Latifa mpaka ugonjwa wake anasema alomwambia ni mjomba wake, na maana mjomba wake ni mtaalamu. Kamchunguzia, kamwangalizia ramli kwa kina, kwa uangalifu, mpaka yule bibi kutoka kule kwake kuja nyumbani. Umenielewa? Na maana ule mjomba wake kampa statement yote kwa mama yako mkwe ndo chimbuko la asili la mambo yote. Huyo wifi yako analeta vitu, yeye ni kama njiwa wa kupeleka. Umenielewa? Na sio njiwa tuputupu, ina maana naye katika gundi la uchawi yumo. Ina maana na Latifa mwenyewe akasema zile habari za uchawi aliziacha kuja kuingia kwenye familia hii aanze maisha yake mapya. Si aliongea hivyo? Umenielewa? Na ndio maana mimi nikamwambia mama kwamba Latifa anachosema yeye mwenyewe kwa alipotoka alikuwa akutana misukosuko mingi na mambo ya ushirikina pia alikuwa nayo, ila akajipunzisha kumpata Alex akae na amani, maisha yake ya mazuri. Lakini kuingia hapa kwenye hii ndoa, umenielewa? Huyu mama tangu mwanzo alivyokuwa yuko tofauti na Latifa. Kwa hiyo ndio maana Latifa naye sasa hivi atakarudisha nini? Mashambulizi. Unakumbuka alisema na yeye mashambulizi atayarudisha.
Yes.
Na mimi nikamletea nani? Mama salamu, nikamwambia Latifa amesema mashambulizi atayarudisha. Na mimi nikampa salamu Latifa, nikamwambia unamjua mama yako jasiri kwamba kutoka kwake kuja hapa kujua mama hayupo, akanikuta mimi, akajua labda mimi ni mnyonge wake. Na mimi siku zile sikupoa jamani, ndugu mwandishi. Niliongea na mimi.
Kuwepo ndio.
Umenielewa? Niliongea vizuri tu. Umenielewa? Kwa sababu ule kwenye ugomvi wewe huwezi kuwa chini mwenzako kaja juu, kwa sababu nilimkaribisha kwa wema, ingia ndani, umekunywa chai hivi. Majibu yote yeye kanijibu kimkato na kutoa kauli kwamba mama yako mwanga na wewe mwanga. Na mimi ndio maana nikakasirika nikamueleza, umenielewa? Na mimi nikamwambia kama mimi mwanga hamna shida na huyo mama atarudi, na ndo huyu karudi unavyomuona. Umenielewa? Kwa hiyo mama na wewe ana maamuzi yake kuhusu huyo mkaza mwanae ambaye ni Latifa. Na chengine Latifa alichoongea kwamba alishaacha mambo ya uchawi huko alipotoka. Kwa hiyo nyinyi ndo mnamsisi, mimi na wewe ndo tunamrudisha tena kwenye uchawi. Kwa hiyo makombora alotumiwa mjomba wake akamponesha. Kama kitatumwa chengine, kama utanipa mimi nimpelekee, sijui sasa hapo wewe bibi utakachofanya.
Sawa bana, hayo ndiyo yaliyojiri, na ndio maana nilikuuliza mama, ulishawahi kusikia hivyo? Kwa sababu katika ugomvi ambao alikuwa akiufanya alimshutumu mjomba wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wao wana hizo itikadi za kichawi toka zamani na wanayajua hayo. Mama, unamjua mjomba wake wa Latifa?
Mjomba wake na Latifa namfahamu. Lakini unajua katika maisha mtu unakuwa uko busy kupambana na maisha yako, sio kutafuta maisha ya mtu mwingine. Mimi naifahamu kama familia. Mimi najua matatizo mengi kwa mkwe huko alikotoka na hiyo familia mkwe alikotoka. Masuala ya familia ya kwake yeye, kiukweli nilikuwa sitambui. Kama unahuruka hii moja. Sasa labda mimi cha kuambia tu waandishi wa habari, sitaki niongee sana. Yeye kanchumi mchawi. Sawa? Mimi nimelipokea. Nimesema hivi, si ujuu mwekundu, si ujuu mweusi wala wa blue. Kumbe yeye mpaka namchamba mwanangu. Sasa nimemuelewa vizuri sana, kadri muda unavyoenda mwanangu anazidi kufunguka. Kwamba yeye alikuwa mchawi na aliacha. Sasa kaingia kwenye familia yangu, tunamrudisha kule alikotoka. Si ndio manake? Sasa mimi nasema hivi, aangalie pa kuchezea. Sio kila mtu akumchezea. Si umenielewa? Yeye anaishi kwa nguvu za giza, mimi naishi kwa nguvu za Mungu. Si umenielewa? Kama nguvu za Mungu zinaweza zikashindwa na nguvu za giza, basi ana uwezo wa kunizidi. Lakini kama hana uwezo, nimeishika nani msafu wangu mkononi. Afu yeye aende kwenye nguvu zake za giza na mjomba wake na shangazi yake na babu yake, nina imani hata niweza. Hatafanikiwa. Na kama kumbe ndio maana yuko mapawa juu kwa mtoto wangu kumuinamisha, kumfanya kama kondoo, kumbe kaja na mambo yake aliyokuja nayo, basi nitashughulika naye, lakini kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sio kwa mzizi.
Hapa nishakuelewa. Okay. Kwa hiki ambacho amekifanya Latifa ni kama ameichafua sana familia yako.
Kiukweli sana.
Sana, sana. Naona kama Batuli inakuuma sana. Na mnapopita mtaani mnajisikiaje labda?
Mimi ninavyokuambia ndugu mwandishi, sina hata amani la kwanza. Na mwanangu mdogo akicheza huko nje, toka usicheze na sisi, mama yako tushamuona mwanga kaja kutukanwa hapa hapa. Upo bibi yako mwanga, mwanangu hana raha nyumbani wala shule wala madrasa.
Yes. Ananyanyaswa.
Ananyanyaswa. Ikiwa mimi mwenyewe nazunguruka hapa na pale. Mpaka wavulana shona, wewe mwanga wapochoi na mama yako tunakuogopa. Ushakuwa chuma ulete. Kama wifi yako unaweza kumpelekea chakula kwa kitia dawa apate nafuu. Na maana wewe si mwanga, ushakuwa chuma ulete, hatukutaki, msichana mzuri, msichana mwanga. Hivi kweli jamani, yani mama nimeingia aibu mimi kubwa alivyokuja mkwe wako, kaja na maneno mazito.
Nimechoka.
Na mama, vipi unapokuwa unapiga story na watu wenzio kuhusiana na hili ambalo limefanywa, wewe unajisikiaje labda?
Kastopishwa mpaka kwenye kikoba huyu bibi.
Mpaka kikoba kastopishwa.
Kaambiwa sasa hivi stop. Mpaka mambo yenu muyamalize na mkweo, maana hatuna amani. Mkwe wako kalia njia nzima, barabara nzima. Mkwe wangu ananiroga jamani, na mimba nisaidieni. Kikoba kastopishwa mama. Kaambiwa hamna kuja sasa hivi mpaka mambo yakae sawa. Uongo mama?
Kweli najulikana mimi mchawi.
Uruhusiwi kwenda vikoba.
Mimi sitaki kuongea uongo ndugu mwandishi.
Vikoba kama vikoba. Ila bonde lote lote bika mbili mchawi, bika mbili mchawi. Asa kwa sababu mtoto kashamua kuweka pawa yake. Wewe unategemea tufanye tuanze kushindana? Mimi sio mchawi. Mimi mchawi. Mimi namwachia Mungu. Mungu ndo atakayepita, ataonesha ukweli uko wapi.
Dukani sasa hivi ninavyokuambia, ukienda dukani kusema ununua hata sukari. Batuli kama nataka sukari chukua hela yako ondoka nayo. Maana hizi habari zishakuwa ni nzito mtaani. Mama yako mambo aliyofanya sio madogo, kaweza kumfanyia mkwe wake ambaye ana mimba ya mtoto wake. Atashindwa kutufanyia sisi la zisionekane dukani. Chukua sukari nenda. Uongo mama, sijarudishwa mimi.
Kweli karudishwa na hela yake. Lakini hata hivyo mwandishi wa habari Latifa kwa kijiji changu hicho alichohamia watu hawamtambui, ila mimi namjua tangia alikotokea. Na uzuri ninarudia tena kujua kwamba mjomba wake kati ya pawa yeye mwenyewe kwamba pia mchawi, ina maana wao ndo walikuwa wachawi. Sasa siku zote mtu mbaya lazima ajikinge, ajifiche kwenye ubavu wako ili wewe akutangaze wewe. Kwa hiyo mimi sishangai katika maisha kidunia. Kwa hiyo yeye mwache aendelee kutangaza ubaya wake, ukweli na ujua mimi ndani ya nafsi yangu.
Mwenye Latifa akasema kachoka, ataka akae kwa amani na mume wake Alex, ale mimba yake mtoto amzae salama, asije akazaa mtoto ana macho yamesogea pembeni, miguu imepinda pembeni. Chanzo ni wewe mkwe na mimi wifi, ndo wachawi ndo wanga wa yule bibi tunomroga. Kwa hiyo mimi sasa hivi shoga yangu mama, sitaki ukanipa hela, ukanipa chumvi, ukanipa majani nikapeleka, sitaki. Nataka nikae kwa amani.
Mimi nilichokuwa naona mwandishi habari, hata usichoke wala hata usiwaze. Mimi si mzazi.
Yes.
Mtu yote mkubwa lazima uwe jalala.
Yes.
Kila kitu tupiwe wewe.
Yes.
Na ifikie steady ukubali ili maisha fanya nini?
Yaende.
Yasonge. Alex ni mwanangu. Mimi nilisema tangia awali namsubiri mtoto wangu arudi. Akisharudi aje huyo mjomba wake na mimi familia yangu tukae kikao, Latifa atamke. Nimeenda na uchawi wa design gani? Paka huyo nilompeleka mwekundu mweusi atamsimulia. Yaani nataka uthibitisho, ushahidi. Vinginevyo sisi kwa vile Waislamu tusome alalbadili ili iwe kinga yangu iwe kinga yake yeye. Kama mimi nimemloga Latifa, basi alalbadili inirudie, na kama ananisingizia mkwe, basi impitie yeye.
Yeah.
Pale toka tumeua mzizi fitina.
Yaani ndugu mwandishi, leo jambo natamani lifanyike hata leo. Kwa sababu mambo yashakuwa mazito. Hatuna amani, hatuna raha. Na isitoshe yule bibi alitoa kauli kwamba ana ujauzito. Hivi bibi ubaa ule mwana ule bibi anazidiwa kweli kweli. Oe ya inakuwaje? Tunawazirika kama sisi ni wanga kabisa mimi na mamangu. Au unasema vibaya ndugu mwandishi? Au mama unasemaje kuhusu hili?
Uko vizuri, na ndio maana mwenyewe nikasema tusome albadili, waje ndugu zake, waje. Kama misafu tushikane, kama ni Biblia tushikane, kwa sababu zote ni dini tu.
Kwa sababu si mimi kama mimi nafsi yangu mapenzi ya Alex na Latifa.
Kasoro madhehebu.
Sina kazi nayo, sina muda nayo. Alex najua ni kakaangu, Latifa ni wifi yangu. Umenielewa? Na ndio maana hata alivyokuja kwenye hii familia, mama alisema kwamba huyo Alex kamchunguza mwanamke alomleta.
Kwa sababu huwezi jua huko alipotoka katoka na mangapi.
Niliwauliza.
Aliongea, na ndio maana Latifa mpaka leo hiyo mama yake mkwe havielewani, kwa sababu anajua huyu mama hamtaki tangu siku ya kwanza alivyoingizwa mlangoni. Alex umemchunguza mama mwanamke alipotokea, alipoanzia. Watoto alimwambia kabisa hata angeza watoto 10 sio tatizo. Au ni watoto wataendelea kupata matunzo kutokana kwa baba yao na familia zao, na utazaa naye watoto wako wapya na maisha yenu. Ila umemchunguza huyo mwanamke, umenielewa? Kwa sababu jambo si jambo, limekuwa jambo. Kama sasa hivi kweli mkwe wako atakuwa mwanga kiasi hicho? Kaja hapa analia anasema ule ugonjwa wewe ndio umemtia na mimi ndo chanzo cha kuongeza maradhi, mimi ndo napeleka vile vyakula. Kalia hapa ndo mbele ya mwandishi.
Sasa mama, haya mambo bwana amekuwa ni magumu sana. Mimi nakwenda sasa hivi hapa kumtafuta Latifa ili naye azungumze, na kama ikiwezekana naweza nikaja naye hapa kama ikiwezekana. Kama akigoma basi hakuna namna.
Mwandishi wa habari, kwa upande wangu simtaki Latifa kwenye kikao.
Basi naomba tu zungumze neno.
Latifa namtaka iwapo wazazi wake wamefika.
Kama huyo mjomba wake. Kama huyo mjomba wake.
Huyo mjomba wake pia hanitoshelezi. Yule na wazazi wake pia. Kama wazima, kama wamekufa, kama wako mbali, kwa sababu mimi sina story pia na familia yake kivile. Kwa hiyo anitie, ikishindikana tutachukua madhehebu, waumini wa madhehebu. Tutachukua mashehe, tutakaa naye kikao ili nataka nijue undani wa Latifa, nini shida kwangu.
Mama, samahani, najua nakukera, najua haikupendezi, lakini ninatamani kama tungemuita Latifa kabla ya kumuita mjomba ili aje azungumze kidogo hapa, pengine
Mama kubali aje.
Sihitaji kwa sababu sihitaji aje, nisikilize.
Mama wewe kubali aje. Kwa sababu atakapokuja simu kaza mwanao yule.
Sihitaji aje yako yatakayo. Ange subiri mwanangu, subiri.
Mwache aje, labda alikuwa na jazba mama, mwache aje.
Jaziba lazima uwe na subira. Mimi ni mtu mzima kama mamake mzazi. Yeye alipaswa basi angenisubiri mimi nimerudi, afu angekuja akasema shida zake. Huo ndio ungwana na ndio binadamu, na kama kweli anaitafuta suluhu. Lakini mimi sipo aje chambe. Leo kirahisi rahisi, mimi mwenyewe unanijua sijapoa. Na hapa naongea tu kiustaarabu kwa sababu naitafuta ile hekima kama mzazi. Lakini yeye akitabonyoshea kidole, hicho kitu kwangu sitakikubali. Na mdomo wa Latifa unaujua. Na mimi nikija nikiunganisha kwangu patakuwa patoshi. Sasa bado mimi sitaki tuchochele kwenye petroli tukaeke dizeli. Naitafuta busara. Latifa nitakutana naye pale atapokuja mume wake. Na watu wazima tukae, tuongee, tujadiliane, tupate mwafaka. Kwa hiyo mwandishi wa habari utanisamehe.
Mimi ninachoona ndugu mwandishi,
Simuhitaji. Simuhitaji.
Latifa, mama anakataa kumuita Latifa, dada Batuli hapa anakataa mama. Vipi, au alivyokuja skuli alikuwa amelewa nini, labda pengine aliropoka tu?
Latifa taja leo alivyokuja kwa kweli. Kaja na maradhi yake ya kuumwa kugulia ule mkono wake. Na hayo mengine anasema bado hapa ambayo hana angalau ya kuumwa. Umenielewa? Lakini hajalewa. Sasa mimi ningeomba tu mama angekubali Latifa angekuja. Kwa sababu kama Alex sio wa leo wala wa kesho. Safarini kwa hajajua kama sababu mzigo wetu kufikisha salama au vipi. Alex sio wa kesho wala kesho kutwa. Na Alex yule nani wa Latifa ni mwanao kama Alex. Mwache aje mkakae naye, tukae naye hapa chini tuongee naye sisi kama sisi kwanza. Sisi ndo katuita wachawi, tuongee naye. Alafu hao mashehe, mapadri watakuja nyuma yetu.
Unajua mimi nilikuwa na suggest hivyo kwa sababu kumuita mjomba kwanza kabla ya kuweza kujua nini ambacho kinaendelea inaweza ikawa shida hapo mama.
Ingekuja tu mama yetu na majirani wajua na
Mama, rudisha moyo nyuma mama.
Subiri nikwambie, sana, subirini nisikilizeni. Mimi mtu mzima, narudia tena. Natumia busara zangu na hekima zangu. Ushauri wa kupewa unajiongeza na wa kwako.
Wa kwako, yes.
Wewe utabaki kuwa mwandishi wa habari hii ndani ya familia yangu. Sawa? Latifa, tukutane sisi tutaongea. Hebu chukua picha wewe tu.
Yes, yes.
Tunaongea nini na Latifa? Au anajipia gani Latifa atakaloletea?
Namkanya.
Ni namkanya kivipi? Mimi kama mimi nitamkanya nini wakati mimi sitaki, msinilazimishe.
huwezi jua leo kaja na lipi. Hawezi kuja kama vile alivyokuja tena vile. Si ana alichofanya alifanya vile.
Sihitaji jamani, kwa hili mtanisamee. Nahitaji atokee mtu mzima yoyote wa kunilinda mimi kama ushahidi. Atakuja ataondoka na jingine zito hapa. Tumekutana naye sisi, tumevutana naye kama mnavyosema mjamzito kaenda kule kama uchungu kaza ghafla, azae vizuri akizaa vibaya. Tumemaliza. Wewe mchawi, mimi mchawi. Yule tunaongea naye nini hivi? Jiongeze.
Kama ana maana aisee.
Sio kirahisi rahisi.
Ase, hata tukiongea hapa hatuwezi kumaliza maana mama ana uchungu sana. Hebu zungumza neno la mwisho.
Siwe mwandishi, mimi ninachoona kama mwenyewe ameshakataa nataka hivyo basi, lakini kwamba mimi ninachoona mama Latifa kaongea mengi na mimi nimeongea na wewe umeongea.
Siwezi.
Ila bado Latifa bado ni mtoto wako. Bado ni mwanao, kwa sababu yule Ni anaishi na nani? Na mtoto wako. Na Alex yuko mbali. Tunazidi kumchanganya kwa haya yanayojiri kutokea huko. Takuwa tumuombee kwanza huko alipokuwepo arudi salama, ili ya mambo yajulikane. Ni kitu gani kinachogombaniwa kati ya wewe na mimi na Latifa, ni kitu gani? Kama ni huo wanga ndo utabainika dhahiri. Nani mwanga kama ulivyosema.
Mama, neno moja la mwisho kabla ya kuondoka sasa hivi.
Neno langu la mwisho, Latifa ni mtoto wangu na ataendelea kuwa mwanangu, yuko ndani ya familia yangu. Sawa. Sielewi kwa hichi alichokuja nyumbani kwangu akakitamka, kama iwapo nitamtuma huyu apeleke msaada, mimi uwezo kumsaidia bado nao, lakini huyu muhusika utakwenda. Mimi binafsi jamani sikanyagi.
Mimi mwenyewe siendi mwenzangu.
Sawa. Kwa hiyo kama sikanyagi, lolote litakalotokea nitasimama kama mama kwa kutumia mtu wa nje. Si sisi. Nitamuomba labda jirani yangu, bwana kule mkwe wangu nimesikia na tatizo 1 2 3. Sawa. Si kashatuchumu 1 2 3. Ametuambia kwamba sisi ni wachawi. Kwa hiyo naomba kaniangalizie mkwe wangu. Nilichokuwa nacho hichi hapa mkononi. Usiseme kama nimempa mimi. Jitoe kama we jirani umemsaidia.
Ataogopa msaada wa mtu yoyote, atajua kabisa tuwampelekea bwana.
Nisikilize, nisikilize. Mimi si watu wanaogombana nao. Wapo na mimi niloshibana nao. Siku zote mbaya hakosi mzuri wake. Si umeelewa? Kwa hiyo yupo mtu mtakayemuona mimi kwangu mzuri, ambaye yeye pia anaongea naye vizuri. Si umeelewa? Kwa sababu mgomvi wangu mimi sio mgomvi wake yeye. Na mgomvi wake yeye pia kuna watu mimi ambao yeye anaongea nao, mimi pia naongea nao vizuri vile vile. Tofauti zetu zinakuwa ni sisi wenyewe, sina mtu wa nje wa kumshirikisha. Kwa hiyo nitatumia akili zangu za utu uzima ili nimsaidie vipi mkwe wangu.
Nimekuelewa vizuri.
Iko hivyo.
Nimekuelewa vizuri sana mama. Aisee, hatuna mengi zaidi ya kuweza kuzungumza hapa. Nadhani mwenyewe umesikiliza na umeona ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia katika channel hii, tutaendelea kukujuza kila kinachojili katika channel hii. And this time tukitoka hapa moja kwa moja kwa Latifa pamoja na mjomba ili tuweze kukuletea hili mpaka linakwisha. Hatutaki kuweza kuliacha njiani mpaka linakwisha. Endelea kuwa pamoja nasi, jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.